Yesu Kristo. Ekaristi Takatifu ni mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mtu aliye hai, katika maumbo ya mkate na divai. Nitarudia. Ekaristi Takatifu ni mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mtu aliye hai, si aliyekufa, yuko hai, katika maumbo ya mkate na divai. Hivi baada ya maneno ya kugeuza mkate kwa mwili wa Yesu na baada ya maneno ya kugeuza divai katika damu ya Yesu, ile divai si divai tena, bali ni damu ya Yesu. Ule mkate si mkate tena, bali ni mwili wa Yesu aliye hai, na mwili wowote ulio hai una damu. Hivi katika huo mkate unaouona ni mwili wa Yesu mwenye damu yake ndani humo. Ili kufaidika na hii Ekaristi Takatifu, zingatia haya yafuatayo. La kwanza, uwe na neema ya utakaso ndani ya roho yako. Na neema ya utakaso inapatikana kwa kujuta na kuungama dhambi. Ndivyo Wakatoliki wanapopaswa kufanya. Juta dhambi zako, kaungame kwa padri, upate neema ya utakaso. Usijutie peke yako tu, nenda kaungame. Pili, uwe na imani kwamba unakwenda kupokea mwili wa Yesu, si mkate. Kama una imani hiyo, usije. Kaa huko huko uliko, heri dhambi yako ni ndogo kuliko uje ukasema nakwenda kupokea mkate. Uwe na imani yule ni Yesu Mungu mtu aliyo hai katika maumbo ya mkate. Tatu, uwe na uchaji kwa Mungu. Unamwendea Mungu, usimwendee kama unakwenda sokoni, usimvalie kama unakwenda dansi au unakwenda ufukweni. Uwe msafi, sio tu kiroho na kimwili. Ili kuonyesha heshima hiyo, funga walau saa moja kabla ya kujongea kuja kula huo mkate au huyo Yesu. Ufunge walau muda wa saa moja, na cha kufunga ni vingine vyote isipokuwa maji. Maji kunywa hata dakika moja kabla ya kuja kupokea, ruhusa. Maji hayatoi mfungo, ila vingine vyote acha isipokuwa maji. Faida yake, ukipokea kwa uchaji, ukipokea kwa imani, ukipokea kwa moyo safi, kwa roho iliyotakaswa, utapata haya yafuatayo. La kwanza, utapenda na utatenda mema. Kutenda mema si rahisi, lakini ili utende mema unahitaji nguvu za Mungu, na utapata katika Ekaristi. Utaona kwako mwepesi kutenda mema. Hilo ni la kwanza.
La pili, utaacha na utachukia dhambi. Dhambi inapendeza sana, na ndio maana tunazitenda, lakini kwa nguvu ya neema ya huyu Yesu, kwako dhambi ni chukizo, utaisogea kwa nguvu ya Ekaristi Takatifu. Tatu, utaimarika katika imani yako, katika matumaini yako na katika mapendo yako. Utapenda, utakuwa na matumaini, utakuwa na imani thabiti kwa nguvu ya Ekaristi Takatifu. Nne, utakuwa na umoja. Wewe utaunganika na Mungu moja kwa moja, na wengine hata wanamuona Mungu, utaunganika naye na utaunganika, utakuwa na umoja na binadamu wenzako. Hutamchukia yeyote, hata kutendea uovu katika kwa namna gani, hutamchukia. Utaunganika naye na utampenda. Utampenda kila anayeitwa binadamu. Ukiwa na chuki, kumbuka una Yesu ndani mwako. Sasa tahadhari katika kupokea Ekaristi Takatifu, kumbuka yafuatayo pia, kwamba unakwenda kumpokea Mungu. Kile kipande cha mkate si mkate, ni Mungu Yesu Kristu, nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Hivi ukumbuke kwamba unamwendea katika hali hiyo niliyoitamka. Paulo mtume anatahadharisha wengi wetu tuna chuki na wenzetu, tuna ugomvi na wenzetu, tuna kisirani na wenzetu. Usisogee. Mungu hakai kwa mtu mwenye kisirani, mwenye chuki, mwenye ugomvi na mwenzake. Hatakaa, unakuja kukufuru hapa. Hebu kasome waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 11 aya ya 27 hadi ya 32. Soma taratibu hapa. Anatahadharisha Paulo, usiwe na ugomvi na yeyote moyoni mwako unaposogea chakula cha Bwana. Tunapokea hapa mkononi. Tahadhari, unapopokea mkononi au kwenye kiganja na kula, ukichukua unakula, lamba hivi vidole vilivyoshika Ekaristi Takatifu, vilambe. Kuna chembechembe yoyote lazima uile. Lamba kiganja chote cha mkono wa kushoto ilikokaa Ekaristi, lamba, usione somo. Tafadhali, Yesu amesema, anayenionea aibu mbele za watu, na mimi nitamuonea aibu mbele ya Baba yangu, sitamuingiza mbinguni. Hutafika mbinguni kama unaona so kulamba. Kasome Injili ya Mathayo sura ya 10 aya ya 32. Hebu niwaambie dhambi tano ambazo anaondoa Baba Mtakatifu peke yake. Tatu zinakuhusu wewe na mimi, na mbili zinahusu wengine.
Lakini nitataja zote. Dhambi ya kwanza ni kukufuru Ekaristi Takatifu. Unakufuru vipi? Unapokuja unatamka na kuja kupokea mkate, hiyo ni kufuru. Nenda kaungame kwa padri, atakwambia andika barua, atakupa anwani iende kwa papa. Umekufuru kutamka mkate. Unapopokea kwenye kiganja, alafu wengine unakung'uta, ndugu yangu, kufuru. Unamkung'uta Yesu, unamkung'uta Mungu. Lamba hiyo kufuru kabisa, na nenda kaungame, nimekufuru Ekaristi Takatifu kwa kukung'uta. Atakwambia padre, andika barua kwa papa, utapewa anwani, utapostiwa, utaiposti kwenda kwa Baba Mtakatifu, yeye atatoa hiyo na kukurudishia majibu na kukupa adhabu yake. Kukufuru Ekaristi Takatifu ni dhambi anayoondoa Papa. Dhambi ya pili ni kutamka maneno ya moja anayeungama kwa padre. Kile kinachotajwa kwenye kitubio ni siri kwa wote isipokuwa mwenye kutamka. Wewe ulioungama unaweza kwenda kutangaza, huna shida. Lakini kuanzia padri na yeyote mwingine anayesikia kinachoungama kwenye kitubio ni dhambi ya kukufuru. Umeondoa siri ya kitubio. Utaandika barua, ni papa tu ataondoa dhambi hiyo. Ukienda kumuungamia padri, nimetangaza aliyeungama mmoja, hiyo dhambi ataondoa papa peke yake. Dhambi ya tatu, padri anatenda dhambi na yeyote, wote wawili wanatakiwa kwenda kuungama kwa padri mwingine, sio aje kuungama sema wewe tumefanya hapa tumezini, hebu niondolee dhambi. Kufuru. Wewe unayeungama kwa padri uliyetenda naye dhambi na yule padri anayekuondolea, kufuru. Wote hamna dhambi, mnatenda dhambi nyingine, mnatenda dhambi nyingine ya kufuru. Nenda kwa padri mwingine na yule padri pia aende kwa padri. Marufuku padri kumwondolea dhambi aliyetenda naye dhambi. Hizi tatu zinatuhusu wote. Ya nne, kumdhuru Baba Mtakatifu kimwili, kumtemea mate, kumpiga kofi, unamdhuru, au kumpiga risasi. Nasema haikuhusu sana sababu utamwona wapi huyo papa? Pengine mpaka nakufa utamwona. Ya tano, askofu kumwekea mikono kuwa askofu padri bila ruhusa ya papa. Anayechagua padri kuwa askofu ni papa peke yake. Hata wewe umpende kiasi gani padri wa askofu, hata uwe na awe mtakatifu kiasi gani, una ruhusa kumwekea mikono awe askofu mpaka papa atamke. Hivi askofu anayemwekea padri kuwa askofu Na yule padre anayekubali kuwekewa hiyo mikono, wote wanakufuru. Wazi uwezo wa askofu kumfanya mwingine padre awe askofu anao, atakuwa askofu lakini katika kufuru. Aende kwa papa wakaungame, yeye atawapa kitubio na kufanya na kufanya. Hizo ni dhambi tano ambazo zimewekwa kuondolewa na papa. Lakini wewe unahusika hizo tatu nilizokutamka, naomba uziangalie kuhusu Ekaristi, kuhusu kitubio na kuhusu kutenda dhambi na padre. La mwisho napenda kuhusu Ekaristi Takatifu ni swali ambalo nimelipata, napenda kulitoa hapa jibu lake, wote msikilize. Inakuwaje kuna mwili na kuna damu, na hii damu anakunywa padri peke yake, na wewe unakuja kunywa mwili tu? Kwa nini kuona vitu hivi? Ni kwamba Yesu katika kutukomboa aliteswa, na katika kuteswa kwake alimwaga damu, na damu hizo amemwaga katika sehemu kuu tano. Naomba mzijue. Ametoka jasho la damu kule katika bustani ya Getsemane, ikamwagika hadi chini. Jasho la damu umeshatoa wewe mpaka anamwaga chini. Yesu kafanya. Yesu alipigwa mijeledi ya pili hiyo, akapigwa mijeledi, wengine wamehesabu ilikuwa elfu ngapi sijui, ikatoka damu mpaka chini, akamwaga damu kwa kupigwa mijeledi. Akavikwa taji la micha ya taji la miiba kichwani, hiyo ya tatu. Taji la miiba linachoma kichwani mpaka anamwaga damu. Alisulubiwa, akatoka damu miguuni na mikononi ilikopigwa misumari, ikamwagika pale kwa msalabani. Hiyo ni ya nne. Ya tano, alichomwa ubavu wake kwa mkuki, na inaandikwa, na mara ikatoka damu na maji ikamwagika. Thamani ya damu ya Yesu huwezi kuiacha iliyomwagika. Ndio hiyo iliyowekwa kwenye kikombe, ni damu aliyoimwaga, hatuwezi kuiacha, ni ya thamani kubwa sana. Lakini bado alikuwa na damu Yesu mwilini mwake. Hivyo unapokula mwili wake, unakunywa na damu yake iko ndani ya mwili. Huli mkate mkavu, ni mwili ulio hai uliokuwa na damu. Hivi ile inawekwa kule kwa sababu amemwaga, lakini ni thamani ya kutukomboa sisi, lazima ikusanywe na iwekwe kwenye kikombe. Ndio hiyo maana yake. La pili, unapokula mwili wa Yesu katika umbo la mkate, na juhudia tena unakula mwili wake na damu yake. Unapokunywa ile damu sasa, unywi damu ya Yesu, unamla Yesu katika umbo la divai. Yuko Yesu mzima pale, mwili na roho yuko pale. Hivi unywi damu na uli mkate mkavu? Hapana, unakula mwili na damu katika umbo la mkate, Unakula mwili na damu katika umbo la divai. Na ndio maana kama padri ameishiwa na hostia zilizobarikiwa, wakati bado kuna damu ya Yesu katika kalisi, atachukua na kukuambia damu ya Yesu, unasema amina. Unapokula pale huli tu damu, unakula Yesu katika umbo la divai, unamla Yesu mwili na damu. Yuko Yesu mzima pale. La mwisho, padri anapokupa hostia anakuambia mwili wa Kristo, mwili wa Kristo, utamke amina, usiwe bubu. Mimi wengine nawafukuza, wewe unajua kuzungumza, mbona utamkiwa? Ondoka. Kwa nini amina? Amina ni ishara ya kukubali, huu si mkate. Yesu, padri asikie wewe huu si mkate, anakuambia huu ni mwili wa Yesu, sema ndiyo, maana yake amina. Amina maana yake ndiyo, nakubali huu ni mwili wa Yesu, si mkate. Asikie kwamba ndiyo, na hii ndiyo yake maana ya amina. Tamka amina, ukubali kwamba huo ni mwili, si mkate. Usiwe bubu. Vinginevyo hata padri angekaa kimya tu, angegawa tu. Hapana, lazima uwe na hakika na ugawia nini. Huu ni mwili wa Kristo. Tamka ndiyo, amina. Mimi napokea mwili wa Yesu, sipokee mkate. Wala onyesha ishara hiyo. Zingatia hayo na utapata wokovu. Tumsifu Yesu Kristo.